Anaconda Show hosted by Annita Dave.
Sasa nakuuliza aje, umesikia tunalalanga na yeye, unataka aje?
Every single day.
Mnaangaliana aje?
Sasa si amekwambia venye amenisave ama ulikuwa unangojea nisave aje?
Hello. Hello friends. Hello Kiri. So guys, I'm back. Ni venye nimeona huyu demu wetu amekaa sana kunipigia simu. Alinipigia simu akaniambia amebakisha almost 30 minutes. Na shida kwani 30 minutes haifiki. So hebu tumjaribu tena tuone kama atafanya nini. Tuone kama tuone kama amefika ama ako wapi tena ama kuwa anadanganya. Uzuri yako niambie nimtumie fare. So hata akikula fare anakula fare yake. Wenye wanakulianga fare mnajua venye mtu anafilingi. Siwachekere. Siwachekere. But guys, nimeficha mamake. Sitaki waonane saa hii. Nataka hello, umefika wapi?
Hello. Niko hapa kwa gate.
Aha.
Lakini soja nakataa niingie.
Sawa basi. Simama hapo ukujiwe.
Sawa.
Director si muende. Mwende, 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 mwende mkuje na yeye. Mwende mkuje na yeye. So guys, if you are new here na hujaweza kusubscribe, please kindly subscribe, like, share and comment guys. Love you so much. And taendelea tu kuwapenda zaidi na zaidi. Kuja, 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 kuja.
Ama?
Vivian, how are you?
Yes.
Ah.
Yes, you're welcome.
Jina yako inasaulikanga. Maya. Oh my God. How are you?
I'm very much fine.
High five. Hey, ulinunua hadi simu ingine. Jameni.
Ni God.
Naona leo uko hebu simama tukuone. Zunguka. Oh. Mnaona Maya wetu amefika hapa, si ndio? Hey, ni umeharakisha. Songa hapa.
Ni try, hakukuwa na jam.
Oh.
Eh.
Sawa basi, ulikuwa tu umetulia
Nilikuwa nimetulia nyumbani kwa mam.
Kwa mam tena na umeniambia huyuko kwa mam. Unajua nataka kujua uko wapi. Usidanganye. Ulitoka hapo ukaniambia. Umeenda kwa mam. Huh? Mbona unatumia tu uongo uongo? Huh? Ukaniambia umeenda kwa mam. Hata ningejua ningekupeleka hadi kwa mam nimjue. Nikakuomba namba ya mam ukakataa kunipea. Hmm? Ukakataa kunipea. Hata ningejua ningechukua namba ya mama yako hata mwenye nilikuwa nimechukua hiyo simu yako.
Wachana na za mama yangu.
Ni nini? Mbona umesema tuachane?
Ah, sababu sitaki hizo stori zake sasa.
Kwa nini?
Hiyo sasa ni past yangu.
Hutamhitaji?
Hapana, simuhitaji hata kidogo.
Ai! Kwani alikuwa amekufanyia nini?
Hakuna, hivyo tu nasikia tu sitaki kumuona. Juu unajua first of all nimefanya kitu mbaya. So unajua bali anaweza nishika tu hivi, hata anaweza ninyonga guy.
Sasa si We.
So sitaki stori zake.
Uh-huh.
Eh, sitaki stori zake.
Utaki stori zake. Na kwenye ulienda wapi?
Nilienda nikatafuta kanyumba nikakomboa.
Pesa ulitoa wapi?
Si nilipata tu, ma usitaki kujua mahali nilitoa pesa. Nilikuwa na pesa.
Okay.
Nikakomboa nyumba, nikanunua vitu na hata nikanunua simu ingine.
Ah, by then oh, ni second hand.
Nika second.
Lakini kazuri uzuri kwa online.
Ah, ni kazuri. Mm.
Aha.
Eh.
Bwanako mnaongea na yeye bado ama si yeye mko na yeye?
Pana, sina huyo tuliachanianga tu hapa.
So una mutu.
Eh, sina mtu.
Uh-huh.
Eh.
Na nikuulize about mimba, amu kutoka yani after venye alitoka na wewe ukatoka, hakuna mahali mlienda kuongea about mimba tena?
Hapana, hata hakuna mahali tumeonana na yeye, hata sijui kwenye alienda, hata sijampigia simu.
Wewe uko ready kulea mtoto wako na umeniambia ati unataka kutoa mimba.
Eh, naweza toa.
Kwa nini utoe mimba?
Na nitaenda hadi kuface mamangu nayo.
Na sasa akijua umetoa.
Unajua beta ukimwi imejificha.
Na sasa si na kiwatch apatane siku moja na hii video.
Ah, hawezi watch.
Hawezi watch aje?
Huyo kwangia amejanjaruka. Hawezi watch.
Ajajaruka aje?
Ah, hajajanjaruka.
Si nimeambiwa mnaishingi Kimbo.
Hawezi.
Mtu wa Kimbo unataka kusema hajui mambo?
Huyu hawezi. Sasa mara nyingi hata anakuanga busy kwa job. So anajuaje hizi story?
Unajua aje kama anajua?
Hawezi kuwa anajua. Hawezi kuwa anajua.
Wewe unajua aje? Are you sure?
Si niko bet sure.
Hey.
Hawezi kuwa anajua hizi story.
So unataka kusema hata waipatana na hii story?
Hawezi patana na wapi sasa?
Si YouTube.
Ah ah. Huyu hawezi.
Ama onyesho na wamama basi wenye wamejua mambo ya online basi.
Huku hata sidhani kama kuna mama amejanjaruka. Labda hiyo kijiji yote ni mimi tu.
Eh, na unajipenda.
Ai. Si ndio?
Mbona unaona wale wengine hawawezi kuwa wamejanjaruka?
Hata akijua maisha yenye naishi saa hii, ah, mamangu anaweza ripuka. Naishi vizuri sana hata huko hakuna ati fua nguo, osha vyombo, yani najiambia fanya hivi nafanya. Nikisikia sitaosha sioshi. Nikisikia nitashinda nikizurura na zurura. Si ni kwangu.
We?
Eh.
Hey, ungetaka unaweza taka kupatana na mama yako?
Hapana.
Kwa nini?
Hivyo tu. Atakuja anzia kunipimia pimia hewa. Eh?
Yeah?
Si ndio?
Anakupimia hewa na si ni mamako na baba yako akikuja hapa mtaweza kufesiana basi, wachana na mamako, baba yako basi.
Sasa. Eh, babangu eh.
Na mbona ungeambia babako kenye kina happen bati nini kati yako na boyfriend venye ilikuja?
Ai, a a, siwezi mwambia. Hivyo tu juu nikimwambia obvious ataambia mom. Sasa siwezi.
So ukaona unyamazie mambo zako.
Eh.
Hey, mi unajua kuna vitu naona zikifanyika saa hii.
Mbona unasema hivyo ama kuna kitu unajua sijui?
Unajua mimi nashindwa mbona uko da home.
Ah, mimi si.
Unajua kuna watu wengi wa home wamenipigia simu nikwambie hivyo.
Eh?
Watu wengi wa home wamenipigia simu kwenu.
Isikuwe mamangu ajue hizi story.
Mimi sijasema ni mamako. Mimi nimesema watu wa familia kwenu.
Unajua obvious watu wa familia wakijua obvious mamangu anajua.
Sasa hiyo ndio nakuuliza juu mamako.
Wa?
Huh? Mamako akifikiwa, si umesema hawezi jua ati hakuna wamama wenye wamejajaruka. Juu sasa ninaona ni kama hivyo. Na ile siku atakuja hapa unataka ni muintroduce kwako ama unataka aje?
Pana mwambie hata hujui kwenye niko na hata una namba yangu. Usimwambie hata usimwambie hata sijui. Usibaraka usimwambie unanijua mahali. Mwambie tulipatana tu na tukaachanianga hapa, hiyo story ikaisha.
Mbona unataka nitumie uongo?
Sitaki mamangu ajue hizi story. Si story nzuri hata kidogo, so sitaki azijue.
Yeah. In one. Funga macho.
Eh?
Nataka ufungue macho, nataka kukusurprise.
Sawa.
Usijaribu kufungua, sawa?
Siwezi.
I want to give you a husband now.
Okay. Hata ni vizuri atanisaidia kulea mtoto.
Mtu alikuona online?
Nimefikiria vingine sitatoa ball. Maybe nitalea na huyo.
Eh, alikuona online akaniambia nakutaka, hataki kujua kama uko shule ama hutaki shule ama uko na mimba ama uko na HIV, anakuchukua venye uko. Sawa? So akiwa atakubaba uniambie, akiwa hata kubaba usinyamaze. Wewe ongea. If uko free sema sawa. My director, can you keep that camera very? Unataka idush?
Haiwezi, haiwezi.
Sawa sawa.
Yes.
Niletee zawadi yangu.
Yeah.
Tuhesabu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, Kumi, open your eyes.
Yani dead.
Mom, unafanya nini huku?
Woo!
Wewe unafanya nini huku?
Huwezi niambia ni mamangu?
Siwezi kukwambia juu venye nimekupima wewe huwezi kaa hapa.
Wewe unafanya nini huku?
Nimekuja tu.
Nini unashtuka?
Umetoka wapi? Unafanya nini huku kwanza? Hope hakuna kitu unajua.
Kuhusu nini?
Oh.
Mbona unajishuku?
Hakuna.
Mbona umesuka basi?
Mbona unashtuka?
Hakuna.
Nini unatetemeka? Hmm?
Mama, unafanya nini huku?
Wewe unafanya nini huku?
Hapana, wewe kwanza niambie unafanya nini huku? Hebu kujuka hapa.
Umeanza kuogopa? Sawa. Kaa hapo.
Kaa hapa, kaa hapa.
Haya. Rudie msichana wako ama si yeye?
Ni yeye.
Ako hapa, muulize venye ulikuwa unataka kumuuliza.
Mimi hata sijui nitaanzia wapi.
Anzia venye utaanzia. Ukisikia utaanzia katikati, anzia. Ukisikia utaanzia mwisho, anzia. Na mnafanana? Mnafanana. Sasa nimebakisha kujua baba yenu sasa. Mnafanana kabisa. Mko na msichana mzuri.
Hiyo yenye niliona YouTube ni yako? Ni wewe ama si wewe?
Sio mimi, ni twin.
Kwani mama yako ako na twin mwingine alizaa na ajuangi?
Labda kuna mtu amezaliwa na nifanana, sio mimi.
Ni mimi unanijibu hivyo?
Sio mimi.
Unajibu nani hivyo?
Sasa kama si mimi.
Umekuwa msichana unanijibu hivyo?
Sasa kama si mimi niseme ni mimi, sio mimi.
Si ni wewe?
Huyo sio mimi.
Ni wewe.
Sio mimi. Maybe ni mtu alizaliwa na nifanana akaitwa jina kama yangu. So sijui, sio mimi.
Maya, unaongelesha nani hivyo?
Sio mimi.
Unaongelesha nani hivyo?
Huyo sio mimi.
Ha?
Huyo sio mimi.
Unaongelesha nani hivyo? Nakuuliza hivyo.
Huyo sio mimi.
Ha? Unaongelesha nani hivyo?
Ukimpe chance kwanza ajiongee mama.
Unaongelesha nani hivyo?
Ukimpe chance, mpe chance.
Umekuwa msichana mkubwa? Eh? Umekuwa msichana mkubwa? Nakuuliza hivyo. Umekuwa msichana mkubwa?
Hapana.
Eh? Na kwa nini unaniongelesha hivyo? Ha? Hebu amka haraka.
Eh? Mbona unaongelesha mama yako hivyo? Si huko.
Unaongelesha nani hivyo? Umekuwa msichana mkubwa sasa unaniongelesha hivyo?
Kama sio mimi niseme ni mimi. Sio mimi.
Haya, hebu tuone kama ni wewe.
Simu nitafutie rungu.
Usimchape vibaya. Usimchape vibaya.
Huyo sio mimi.
Na nikipata ni wewe?
Sio mimi. Huwezi pata juu sio mimi.
Maya, siwache kudanganyana. Maya, siwache kudanganyana.
Si unitafutie nini panga? Nikatekate huyu mtoto.
Si nilikwambia tu usiite, si nilikwambia usiite huyu mama.
Niende nifungwe jela niozee huko.
Sasa ni
Nilikwambia usiite huyu mama.
Ni mimi mama?
Eh.
Ni mimi mama?
Eh. Nilikwambia usiniite huyu mama huku.
Huyu ni nani?
Unaona sasa partner wako Huyu sio mimi.
Huyu ni nani nakuuliza hivyo?
Huyo sio mimi.
Huyu ni nani Maya?
Ni mimi.
bro unanyamaza? Sijui mbona unanyamaza na unafaa
Kwa hiyo kichwa yako wewe?
Ni mimi.
Ha?
Na sasa umetoka
Annita, tafadhali huyu mtoto apelekwe sijui ataenda asome, sijui atafungiwa wapi, sijui yani mimi hata sijui nitasema nini. Na nimeona uko na simu, iko wapi? Hebu. Nani alikubaia?
hata hii si hii alikuwa na katururu hiyo siku.
Nilinunua.
Ulinunua na pesa nani?
Pesa yangu.
Ulitoa wapi?
Maya, ongea ina accommodation yenye mtaelewana na mam.
Nilitafuta.
Juu anaona ni kama unamwongelesha rudeness. Huh?
Naam, nilitafuta hiyo pesa nikanunua hiyo simu.
What? Huyu msichana wako mnang'ana hivi? Unaongeleshana hivi? Maya, unajua sikuwa nakujua hivyo.
Kai. Hizi tabia umetoa wapi?
Unaishi na akina nani wewe? Umeanza kutembea na akina nani?
Nakaanga tu peke yangu. Na sasa hizo siku tatu kwanza nimekuwa freedom sana.
Oh, kumbe mama hujadanganya amekuwa out ya siku tatu na hajakuwa kwa nyumba by the way.
Si nimekwambia?
Mama ameniambia kutoka ile siku tu.
Ndio maana nilikuwa kwambia sikuwa nataka kupatana na yeye.
Juu ya nini? Si ni mamako?
Unajua sijakuwa home na unajua unasikia vile anasema obvious amesikiza hizo stories za YouTube.
Sasa si ni watu wa familia walimwambia? Huko unataka ajue?
Hapana.
Nikakuomba namba ya mama yako.
Ningeenda huko na nitoe hiyo ball na nirudi home na hiyo story iishe. Unaona?
Unamsikia?
Wewe uko na ball. Na mbona hukuniambia? Mbona ulikuja ukaambia Anita?
Si mimi aliambia, mimi nilipata kwa simu. Kwa kusanitize na nini? Message.
Kai, mimi nitafanya aje?
Muulize maswali yenye ulikuwa unataka kumuuliza mama before atoke aende.
Nakuuliza, boyfriend wako ako wapi?
Sijui kwenye alienda after tumeachana hapa. Sasa mimi sikumfuatilia.
Unajua kwao?
Hata hakuna mtu wao hata mmoja najua. Alikuwa ameniambia atanileta introduction nikimaliza, tutakuja na yeye nikimaliza form 4. Akujue na anipeleke kwao.
Sieleze mamako huyo boyfriend ni wa wapi? Juu nimeelezea mama yako ni wa hapo karibu na kwenye mmekoboa na haelewi ni mgani. Na mjaribu kumwambia anabeba na pikipiki anasema hiyo sura hajaiona kwa pikipiki.
Mwingine anaitwa Kevo. Abebanga pikipiki hapo karibu. Lakini tulipatana Nairobi. Siku yenye ulikuwa umenituma kwa auntie.
We? Ati anaitwa Kevo. So unajua kwao?
Amesema
Najua kwake lakini sijui.
Unajua kwake? Kwake ni wapi?
Sijui kwao. Hapo hivyo hapo karibu na home.
ukiwa Kibo usimuelezee atapanda hadi kwa shop gani, ataenda aje.
Hapo hivyo kwa kinyozi ya Maina hapo. Hapo kwa hiyo plot.
Na unajua nilikuwa nimekuona na huyo kijana mara mingi wewe na nikakuona. Ukaona mimi ni mjinga, si ndio?
Hapana.
Ha? Mtu wa pikipiki mnaendanisha wapi na yeye?
Hapana.
Alikuwa anakubeba mkienda wapi?
Alikuwa ananibeba saa zingine ananipeleka shule. Saa zingine ukinilipia school fees na kula ama nafanyia vitu nayo ananilipia.
Mwadhani.
Songa hapa mama, unakaa mbali.
We?
Songa hapa.
Mimi hata niko na hii nguvu.
Songa tu tuongee. Nataka umuulize maswali yenye yote ulikuja kuniuliza ukiniblame. Ako hapa. Si uliniambia nikuitie? Ako wapi? Ako hapa.
Ulipatana na Annita Dave wapi?
Kwa barabara nikitoka huko kwa Kevo.
Ukitoka kwa Kevo ukiwa na uniform. Hata huku unataka huku unaogopa.
Hiyo siku mama ulikuwa job na ulikuwa unaingia night shift, so sikuwa naogopa. Nilikuwa najua hiyo time umeshatoka ukaenda job.
Kai.
Ulikuwa unaingia night shift. Sasa akaona akuje aingie kwa Kevo juu anajua hata kichelewa hutajua kama ametoka ama ameenda wapi.
Na hiyo Kevo unajua kwake?
Kwake najua.
Amesema anajua.
Lakini saa hizi sijui kwenye yako. Juu sijapatana na yeye.
Na mimba yenye uko nayo saa hii ni ya miezi ngapi?
Wiki 5 na siku 3 sasa.
Wiki 5 na siku 3.
We.
Usipatwe na stress.
Utapatwa na stress juu kitu ya kwanza, huyu mtoto amepatwa na hiyo mimba, ako na mimba, si ndio? Na ukimwi.
Lakini unajua si eti sikatai akona, unasema kuna ukimwi na kuna mimba. Si eti tuko sure bet ako nazo hizo vitu mbili. Juu hakuna mahali tumepima. Huu kijana unataka tu bado kuongea na yeye. Ni kijana mjui mwenye sijui kama namba iko on ama hata kuja. Nikimuita. Unajua kuna watu wanakuwa tu vichwa ngumu.
We?
Unaona aje?
Anaweza itwa huyo kijana.
Nani? Kijana tunaweza muita lakini
Usimuite, sitaki kumuona.
Kwa nini? Na ni yeye amekuweka hiyo mimba. Kwa nini asiitwe?
Alisema haitaki.
Haitaki aje?
Na haijui.
Na haijui aje na ni yeye alieka.
Hata na akaniambia nikizaa, ati nizae nitajua vile nitalea.
Kijana nitampeleka polisi.
Hapana, sitaki aitwe huku mimi. Sitaki aitwe.
Ataitwa.
Hataitwa.
Ataitwa.
Hataitwa.
Unaambia nani hivyo? Ataitwa.
Hataitwa.
Na Maya umekuwa na kichwa ngumu wewe. Hizo ni school fees zangu zimekunywa maji huko. Eh?
Mama, si lazima mtu asome.
Sungeniambia si lazima mtu asome aje. Na sungeniambia utasoma.
Mama ulisoma, mama ulisoma. Ulisoma? Mam, si hukumaliza shule? Na si uko na bwana? Na si uko na watoto? Mimi kwanza. Na labda uko na mwingine mwenye sijui. Najijua tu mimi juu nimezaliwa uko peke yangu. Maybe ulikuwa umeoleka kwingine.
Unajua aje kama nini kusoma ama alisoma?
Si alisema hakusoma.
Wewe unakanga chini na mtoto unamuelezea hivyo?
We?
Hmm? Alikwambia hivyo lini, Maya?
Si tunakaanga tu na yeye, si ananiambianga.
Kwani ashaioleka place ingine akatoka akaacha watoto juu unasema hivyo?
Hiyo sasa sijui, hiyo sasa ni kubahatisha.
Mm.
Si tuseme mimi nime hivi vya niko na ball.
Mm.
Niende nizae, sinaweza acha huyo mtoto kwa kina Kevo, seme anamtaka, niende niolewe tena.
Mhm.
Si anaweza kuwa pia alifanya hivyo.
Unasikia mtoto akiongea?
We? Sasa hapa nitaongea nini? Unasikia venye anaongea.
Imagine mama akiwa mnaongeleshananga hivyo, huyu msichana wako ni wewe hujamfunza adabu vizuri.
Na ni kama mnashikania na mama yangu.
Si eti kushikania mama, si hakuna kushikania. Ni fact zenye ziko, mbona unaongelesha mama yako rudeness? Even if umekosewa na mwingine, unafaa unakuja ka space unakaleta at least kidogo kwa hati ya mama yako.
Si ndio?
Cause unaweza enda kwenye umekoboa hiyo pesa iishe.
Najua watu wanasemanga aje? Like mother, like daughter. So, automatic hizi tabia naweza kuwa nimetoa wapi? Na si like father like daughter.
So umezitoa kwa mama yako?
Automatically. Yes.
Mama, kwani mama anakuanga na tabia gani unaonanga hazikufurahishangi basi?
Sijai mshika na lakini hiyo ni ukweli.
Na hizi nguo zenye umevaa ulitoa wapi?
Nilinunua.
Unaona venye anaduga? Hii kesi utawezana peke yako bila baba yake?
Lazima babake ajue.
Are you ready babako akijua hii story? Akiwa ajui.
Mimi sitaki pia ajue. Juu sasa mama ashajua, sitaki dada ajue.
Si lazima amwambie.
Hapana.
Oh, mama, sisi hatuwezi weka kitu kwa akili ati useme ati huyu mwingine asijue. Lazima ujipate umesema hata uiweke miaka ngapi. Sisi hatuwezangi kunyamaza. Hata wewe ndivyo utafika point hiyo. Hata maybe hata saa hii kuna kitu unafichanga unajipata unatoa.
Mimi siwezi fika hapo. So usiambie dad. Sitaki ajue.
Mama, huyu mtoto wako maswali imeisha yenye ulikuwa unataka kujibu?
Na hiyo ukimwi ni ukweli uko nayo?
Ushajipima?
Sijajipima, lakini zile symptoms naona kama niko nayo.
Unaona kama uko na ukimwi? Kwani unaona aje?
Zile za class 6, hizo. Hadi sikuwa hivi, nimeanza kuslim.
Yeah, umesilimu na siku ama ukimwi ulipajua uko nayo kwa siku ngapi? Ama miezi ngapi?
After tushakuwa na Kevo sasa. Naona kama niko.
Na wewe uko comfortable hivyo? Timu.
Sitaki mtoto. Mimi.
Mbona unakataa Kevo aitwe hapa?
Kwa sababu hata sitaki ajue niko huku.
Mbona kwani kuna mahali?
Kama mnamuita mniambie niende. Mkimuita mniambie niende.
Hebu muite tuone mahali ataenda saa hii. Hebu muite.
Ni mnanibamba.
Hebu muite tuone venye atafanya.
Muite niende. Muite niende.
Maya, mbona uko hivi? Unajua venye nilikuwa naona uko kasichana kuzuri, shida yako ni nini?
Unajua uko mdogo hata kuniliko. Na unafaa kunisikiza pia mimi.
Si kila kitu mtu anasikizanga watu wakubwa, saa zingine wanapoteza.
Nani alikwambia kitu ikakutupa?
Si kama hivyo mnaniambia already ushanitupa. Siwezi kaa hapa ningoje Kevo.
Kukwambia aje? Wewe si mwenyewe nilikuuliza nikakuuliza ulijulia mambo na family planning wapi?
Sawa basi acha tungoje.
Mbona ungeji
Acha kushinda ukiongea story nyingi, mpigie acha akuje. Juu tena hizi story umeanza kutoatoa za family planning hapa hapana.
He.
Hey, hey. Kai, mwadhani.
Hebu tupige simu.
Hizi ni nini umevaa hizi?
Hmm? Hmm? Surudishie mama yako ni nini umevaa?
Ni stocking.
Stocking gani inakaa hivi unaoneshana uchi hizi?
Mam, si niko na dress. Na si niko na dress.
Yaani umeona mtoto wako hadi kwa shida venye ulikuja ukinichapa chapa. Unajua mama yako amenichapa huku.
Simwambia kwambie pole. Si mimi nimemwambia kupiga juu yangu.
Juu yako. Si ni wewe ulimkosea huku rudi home? Hmm?
Wewe mwambie kwambie pole juu umepigwa na huko kama mimi siko. Si mimi nikwambie muite huku.
Si mimi nimemuita, mimi hata nimeshindwa amekuja aje huku. Huh? Mimi nimeshindwa amekuja aje huku.
Mimi sasa hapo si huku. Nyinyi ndio mmepigana na huko, ni mnajua mmepigania nini? Sasa mimi sijui.
He.
Ni nani alikushukisha hizi nywele?
Simama nikitoka huko nilikuwa nimeshukwa. Nimeshukwa hiyo asubuhi.
Hizi nilimpata nazo. Hata nilikuwa nikuulize, unapea mtoto ashukwe nywele kama hii aende shule nayo?
Nilikuwa nimeshukishwa na Kevo asubuhi.
Mi sijui, si unaona hata ndo nimemwona saa hii. Unajua hata saa hii ndo hata nimemwona kichwa. Saa hii tu saa.
Mimi hata nikimpatana na wao nilikuwa nadhani ni rasta za shule.
Huyu mtoto amefanya, yani huyu mtoto hata anafanya hata ni huyu mtoto hata anafanya nishikwe na wazimu kabisa.
Kumbe hata si rasta za shule.
Nishikwe na wazimu.
Nilikuwa nimeshukwa hiyo asubuhi. Nikaenda nazo shule.
So huko umekaa nazo hiyo siku. Ilikuwa siku ya kwanza. Na kwani hao walimu hawakuwa wanauliza?
Hapana, shule yetu ni private.
Oh. Haya. Haya. So guys, tunapigia Kevo tuone kama atashika simu yetu. He? Mimi nashangaa venye nitaenda. Kai. Mwasani. Ma'am, are you ready?
Oh, hai.
Unataka tupime mimba?
Hai.
Hmm? Tuipime. Tupime hadi ukimwi. Unajua vitu za kupima ziko ama ni mimi nakuforce vitu zenye hamtaki kufanya?
Ah, tupime.
Hmm?
Tupime.
Huyu achukui simu yangu. Hello?
Yeah.
Mambo?
Poa.
Oh, na record?
Yeah.
Nilikuwa nakuuliza unaendelea aje?
Yeah. Niko poa.
Uko poa?
Eh, labda nyinyi.
Tuko poa pia sisi.
Yeah.
Nilikuwa nauliza last time kuongea na bibi yako ilikuwa lini?
Last
Eh.
Ilikuwa juzi ya.
Ile siku yenye tuliachana na nyinyi hapa mkuongea kutoka hapo.
Yeah, tuliongea.
Muliongea?
Yeah.
Na bona ameniambia mjaiongea na yeye.
Okay. Okay, nilimpigia unajua kuna rafiki ya mtu akawa hataki kuongelesha na mimi nikakataa stori zake.
Oh.
Yeah.
Sawa basi naweza kunini kukua unaweza, nilikuwa nataka kukuuliza kama unaweza make kuja kwa studio kwenye ulikuwa.
Ah, hiyo sawa.
Hmm?
Sawa, acha ni
Ati nini?
sawa, acha nikuje.
Utakuja? Sawa basi nikupee kama masaa mangapi? Usitumie 4 hours kama ile siku wewe.
Yeah.
Usitumie 4 hours kukuja kama ile siku. Harakisha haki.
Sawa, nakuja haraka.
Sawa basi.
Poa.
Kuna kitu nataka tuongee.
Sawa.
Haya, ashaitikia. Mam, unataka aje na huyo kijana?
Huyu kijana nataka kama ni kupima mimba nijue mtoto wangu amempima juu amefanya huyu mtoto wangu a drop out shule. Juu kitu ya kwanza huyu mtoto hawezi enda shule na mimba. Kama akona hiyo ukimwi, nikijua kama akona ukimwi, tujue venye atapelekwa usianze mambo ya nini? Madawa. Eh? Huyu kijana nimchukulie hatua. Eh.
Okay.
Nimchukulie hatua na wazazi wake wajue.
Najua.
Juu siwezi kubali mtoto wangu aachishwe shule na mimba na ugonjwa. Siwezi kubali.
Mama, acha mambo mingi.
Ati niache mambo mingi? Niache mambo mingi kwa nini?
Hivyo tu.
Ha?
Wacha hii mambo ishe na si tulimaliza.
Wewe hutaki kurudi shule? In case upate una mimba, hutaki kurudi shule?
Naweza rudi.
Na mbona sasa unaongelesha mama yako hivyo na ni yeye atakusomesha?
Unajuaje?
Ha? Hii simu lazima tuiangalie unaongea na kina nani. Leo tu, sio kesho, leo tu.
Angalia.
Hebu iweke vizuri mama.
Hata ni vizuri iko na password, hamwezi ingia kwa hiyo
Tuko na nini ya kutoa password mama woye.
Hakuna.
Sawa basi. Guys, I think tuta have kucut, we have kuongea behind the scene na mama yake nione kama watasikizana. In case wasikizane tunaendelea kurecord, si ndio? But tuombeeni. I love you guys.